Bodi ya Sukari imewakamata wafanyabiashara 7 wa sukari katika mkoa wa Mwanza, akiwemo msambazaji mkuu wa sukari katika mikoa ya kanda ya Ziwa Pravin Shah, ambaye amekutwa ameficha shehena ya sukari kwenye godauni. Maofisa kutoka bodi ya sukari nchini wakiongozwa na ofisa mwandamizi wa bodi hiyo Grace Kabati wamefika jijini Mwanza kufanya operesheni maalum ya kubaini wale ambao wanapandisha bei ya sukari kiholela. Hata hivyo, bodi hiyo imepita katika ghala la msambazaji mkuu wa sukari kanda ya Ziwa na kukuta zaidi ya tani 482 ya sukari zikiwa zimefichwa. Kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, jina langu ni Chazi Mseti.
Serikali na kupitia bodi ya sukari imejaribu sasa kwenda kila mahali ikiwemo sasa jiji la Mwanza kuangalia namna ambavyo bei ya sukari ilivyo, lakini tulibaini kwamba bei iko juu na walaji sasa wa kawaida tunaona kama bei hiyo sio himilivu kwao. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa ni kwamba kwa kweli tumewakamata wauzaji wachache ambao kwa hao sheria itachukua mkondo wake. Na kupitia hilo sasa kama bodi inaendelea kuwatahadharisha wafanyabiashara kwa kweli wauze hii bidhaa kwa bei ambayo ipo ya kawaida, ambayo ni himilivu kwa mlaji wa kawaida ili aweze kutumia kwa ajili ya familia yake. Tunafahamu kwamba hii bidhaa inagusa kila familia, kila mlaji. Kwa hiyo tunawaomba sana wafanyabiashara wasitumie huu mwanya wa hali ya hewa ilivyo au changamoto ya upatikanaji wa hii bidhaa, lakini watumie wauze kwa bei ambayo inamlenga mlaji wa chini asiweze kukosa hii bidhaa. Zoezi hili liko halipo tu Mwanza, lipo pia na mikoa mingine. Lakini pia nikijaribu kuelezea hapa tulipo ni godown la distributor wa Mwanza ambaye ndio anatusaidia, anasambaza sukari kwa wafanyabiashara wengine, na amekuwa akifanya hivyo kwa miaka na miaka. Lakini yeye pia tumezungumza naye na anafahamu ambayo tumezungumza, na mazungumzo mengine yataendelea, lakini tunachoamini ni kwamba ataendelea kuwa msambazaji wa sukari kwa wafanyabiashara, lakini pia mambo ambayo yatakuwa hayako sawa basi tutakaa naye chini tutazungumza na yatawekwa sawa.
Tulikuta bei yake haikuwa rafiki kwa wauzaji, kwa wasambazaji. Mlichukua hatua gani nyinyi kama bodi ya sukari?
Nadhani hilo tumelikuta leo, si ndio ndugu mwandishi? Tumelikuta leo, na kama tumelikuta leo na maana ni kitu ambacho ni cha kwenda sasa kuzungumza na kuangalia vielelezo, kwa sababu si unajua mtu hawezi kuhukumiwa wakati huo, lazima tuangalie vielelezo ndio tuje kwenye nani, ndio tuje kwenye.
Wafanyabiashara wadogo wamekamatwa, vipi kwa huyu? Sasa kuna wale wauza duka walikamatwa. Sasa kwa huyu msambazaji mkubwa, nyinyi kama bodi ya sukari mnachukua hatua zipi?
Nadhani kama nilivyosema, waandishi hilo mtuachie. Hilo mtuachie, tupo hapa kwa ajili ya kuangalia hizo bei na tumewakamata hao. Waandishi naomba hilo mtuachie.
Mmoja anauza bei yake. Wanakwambiaje? Sisi ndivyo tunavyorangua, tukienda kwa Shah anatuambia tafuta sehemu nyingine, lakini mimi bei yangu ni hiyo hii. Sasa sisi tunashindwa kuelewa hii sukari inazalishwa wapi, Ulaya, Tanzania? Kwa sababu sisi tunaonekana kama vile hatunywi chai. Mimi ni mzaliwa Kagera. Sasa hivi tunakunywa juisi ya miwa na kahawa. Mimi muuzaji wa kahawa hapo na vijiwe vyangu. Kahawa na andazi, siku imeenda. Hiyo biashara gani sasa? Maisha gani ya Kitanzania haya? Ya unakula ndizi tu, siku imepita. Sisi tulikuwa tumeshazoea kula vizuri, kulala vizuri, kachai ndio mlo wetu. Sasa sisi shilingi 5,000. Je, mzazi wangu atakunywa chai? Sana shindia mapapai tu, siku imepita hiyo.
Labda shida iko wapi?
Shida iko kwa wafanyabiashara wakubwa, sukari wanayo. Mbona gari kila siku zinashusha mzee? Wanazoa wapi sukari hizo?
Nyie sukari mnachukua kwa nani?
Sisi tunanunua kwenye maduka maduka. Kila duka lina bei yake brother. Kila duka lina bei yake. Wasisingizie maji. Maji gani bwana? Maji si kila siku mvua zinanyesha. Mapendekezo yangu ni hivi, serikali ingie mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kwenye magodauni wamejaza mzigo hawa. Sisi wanatuumiza. Sasa kama mimi sukari shilingi 5,000, mama yangu kijini atakunywa chai?
Naitwa Flora Lucas, ni mama lishe mtaa wa Mrungushi. Kwa kweli mambo ya swala sukari, jamani, tunaathirika sana. Sukari imepanda bei mpaka tunakosa wateja wa chai. Unanielewa? Yaani inakuwa muda sisi labda tunauza chapati na mchuzi, lakini chai wateja wanakataa kufika bei kwa sababu ya sukari. Sukari ni 4,000 kilo.